Unasikia? Unasikia hizo vitu zinacheka? Oh. Collo. Collo. Collo.
Songa.
Collo.
Collo. Collo.
Dan, Dan.
Eh? Nini?
Huwezi mgusa Dan. Hebu jaribu kumgusa. Hebu jaribu kumgusa.
Eh! Shit, shit.
Collo.
Collo kuna nini? Collo amewekewa nini? Collo.
Holy Ghost fire. Ushindwe katika jina la Yesu.
Wacha nimshike na kijiti.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Collo.
Ona hii ni ile kamba.
Ona na ona ni shock.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Ona shock. Collo.
Collo, ona tetemeka Dan. Dan tumtoe. Dan tumtoe.
Na kitu angalia.
Tumtoe. Tumtoe. Mshike, mshike tumtoe.
Shock.
Christ, always do everything for us.
In the name of Jesus. In the name of the name of
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. I pray. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Bibi yako niko naye ni mzigo. Ule ni mzigo ndugu yangu. Na bila bibi yako ndugu yangu mimi sili. Mimi ni mwanabiashara ndugu yangu, na nimekuambia usipoelewa pili ndugu yangu. Wallahi mamangu kudina na msenge hivi wallahi wewe. Nitakupiga risasi wallahi.
Hello guys, yeah. So today mazee tunashukuru God place ametufikisha, but we are so worried because in the asubuhi mapema kabisa by 7 am I received a call. Na hii call ilikuwa ni sauti kama ya Patricia guys. So kwanza tunashukuru kwanza at least okay, tushafika hii level yenye tuko saizi spiritually, physically and everything. Tunaendelea kupona guys, tuna recover from our wounds, tuna recover from spiritual wars and everything, but then ni kama tukiamka every single day kila kitu ina come up mpya. So I received a call by unknown number na sauti ya Patricia, as you can tell, na mtoi pia alikuwa analia, unaona, ikiniambia oh, sijui ukujie bibi yako, ukujie mzigo. So I'm not so sure, but then kama hata pia nao ukisikia mazee umepigiwa nini, okay, a call by sijui inahitaji, okay, sijui ati ni, okay, ni bibi yako, unaona, of course uta react alafu utatokelezea mapema. So si tumekuja hapa in this evil forest because that's okay, this way I have been hapa hivi ndio wameniambia nini, okay, but direction imetuleta hadi hapa, na sasa hii niko na Man Collo, sorry, ni Man Johnte, niko na yeye hapa sasa hii, atawagotea kidogo alafu ni tutaendelea na story.
Nasikia leo huku kuko peaceful.
At least tulikuwa tumefanya kazi jana,
At least hata ndege zina fly. Kama unaweza mulika at least leo hata tunaona some birds zina.
some changes, eh? And okay, from nini bado kumekuwa hizi zimekuwa dark sana leo, zimekuwa bright somehow.
Things today are changing, things today have changed. And we thank God for that because lazima turudishie Mungu property zake. Hizo ni nini? Kwani watu washaanza kuteremka huku chini?
Ni kama sasa tumeanza kusafisha hii forest sasa, ni kama watu wanaona ni peaceful, eh?
Mbona wako wanakuja? Mbona sasa wanakuja kufanya nini?
Ni kama kusafisha, unajua sasa, unajua bana, sisi tuko nafanya kazi nyingine fiti sana sasa hizi. We are cleaning the world, we are cleaning the any evil spirit that exists
Yeah. Wasikuwe wajinga pia hao wakuja huku. But anyways, away from that, at least we thank God for everything. We fight for the peace, we fight for the land, we fight for everything because God is the owner, God is the father. So we must give him that respect. Dada amesema alipigiwa simu asubuhi with a gentleman akimwambia akujie Patricia yake and whatever and all that. And first of all, hatungekuja immediately. We had to strategize. We had to find out first how we are going to go, where, when, and strategize how we are going to go. Second thing, vitu kaa hizi you can't take lightly because you never know what you'll find, you never know. Tunaweza enda hapo, Atupe Patricia ama tudanganye, but tumetoka hapo na something else.
Yeah, na something else, yeah. Tutakuwa tunajua what next tunafaa tufanye.
We have saved something else or someone else. So for now, Let me just say we are good. Leo hata sisikii zile masauti zao wakicheka.
Leo hakuna.
Shit.
Pole pole.
Leo at least this place is bright. Nasikia ma birds are
It's so peaceful yani. Niko peaceful kabisa.
birds are singing, zinakimbia tu. But anyways, we strategize. And this is how we are going to go. This is the plan. Done. Huo mtu ni wewe amekuita. Amesema ukuje peke yako. Hatujui yeye ni nani. Kitu ya pili. Ingekuwa ni ule mwingine at least tunajua yeye ni nani, tunge strategize vingine, but huwa hatujui ni nani, hatujui amejipanga aje.
Vizuri, lakini hatujui ni nani.
So we have to respect that part. Utaenda peke yako. Tutakuwa nyuma. Tutakuwa na kamera, tutakuwa nyuma. We will be there.
Tutakuwa tumejificha tu.
Yeah. So tutakuwa hapo, we will be seeing kama kitu itaenda mbaya, we will know how to deal with it. Juu unajua akituona wote atajua ni watu wangapi anadeal nao. Sasa itabidi akuone mmoja ndio.
Anadili na wao. Ni hata akileta issue, okay, alafu sasa sisi tutajua bibi sasa tutajua nini tuna expect maybe kesho nini other mission ikitokelezea.
Unajua hata anaweza kuja na maybe ako na watu, na akikuona uko peke yako aseme ah, unaweza mchukua peke yangu, acha hao wengine waende. Na hivyo ndo waende.
At least.
So tutakuwa tu nyuma nyuma. Kufika hapo tutakuacha uende. Utakuwa tu steady, usituangalie nyuma, alafu umake sure umemkulisha story ndio atuambie more. Unajua vitu kaa hizi unafaa kumpeleka hivi na story. Yaani mpatie, mfanye atupatie information mingi yenye tunahitaji.
Mingi.
Mingi vile wanafanya kazi penye wanafanya, because we don't know him. Vile wanafanya kazi wa kuangalia vitu kaa hizo. So tutaenda, tutakuwa nyuma yako and all that. Hebu kwanza mpigie.
Sijui, nimeacha simu. Hebu kidogo. Record.
Tumpigie na hii. Tumpigie.
Eh.
Utaongea na yeye sasa tuone vile itakuwa. Sijui kama kuna credit.
Hello.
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 Yes, mambo?
Poa sana, vipi?
Niko fiti. Sasa nimefika hii place yako yenye ulikuwa umeniambia.
Na mbona mpaka sasa hii mazee umedelay sana?
Haina shida basi, sasa nishafika.
Uko wapi?
Niko tu place yako hivi sasa. Sasa nataka nikupate hiyo place yako. Huko ama umetoka?
Na umekuja peke yako. Hope natumaiya sana umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu mimi.
Okay, sawa sawa. Niko hapa mbele. Niko hapa kando ya mtoni.
So sawa sawa. Basi nakupata tu hapo saizi. Na uko peke yako ama uko na watu wengine?
Niko peke yangu.
Haya sawa. Nakupata hapo saizi tu.
Na I hope nimekurudia sana, sio maziara matatizo. Sipendi matatizo, uko peke yako.
Niko peke yangu.
Haya sawa, fresh.
Haya. Haya.
Haya.
So saizi saa zile ilicall na sauti ya Patricia. Saa hii ni mwanaume. Sasa inafaa nijipange nikue kiplani. Ah, sawa. Acha tuende sasa.
Amesema kusaidia River.
Yuko side ya river. Na juu akinipigia asubuhi ananiambia, place tulipata Collo. Hapo ndio tutampata. Unaona? Na place tulipata Collo si huku chini.
Twende.
Na ikikuwa na watu wengine mimi nitamsha huo hapo.
Unaamsha uone uko peke yako utanyongwa.
Hai, siwezi nyongwa mimi. Mimi ni kemoda bro.
Unacheza na majambazi, sema tu Kemoda.
Mimi ni kemoda mimi. Unless akuwe na gun. Akikuwa na gun.
Sema Kemoda na ule sijui Otoyo ama sijui Njoroge alikuweka chini.
Nani?
Sijui anajiita nani, sijui Njoroge.
Hao walikuwa wengi. So hapo nitatafuta place nijifiche. Nifanye mambo. Nisikie ni kama sasa mimi nimesema life hivi. Hapa tulifanya mambo jana. Hii mawe bado ipo. Yaani ilikuwa mawe kabisa. Walikuja wakachukua hizo vitu zao. Nguo. Kabaki mawe. Tulifanya kazi. Tulifanya kazi. Hadi mawe. Tulifanya kazi sisi. Hapa tumechapa kazi hapa jana. Nasikia sauti. Nasikia sauti. Hiyo. Leta nipigie simu. Leta nipigie nimuulize kama una. Enda. Cameraman, kuja ukae hapa. Kuja ukae hapa chini. Kaa hapa chini. Haya, nimefika.
Wewe Dan.
Ni mimi.
Sasa iko hivi. Sipendangi watu waniangalie kitu cha kwanza.
Haya, sawa. Unasema aje?
Sipendangi hata sijui umenijuaje. Sikuwa nataka kuangalia sura yangu so far.
So ushaniambia, no, ushaniambia nikupata hapa.
Sipendangi watu waangalie sura yangu.
So nimekupata hapa, yes.
Sasa iko hivi. Mzigo yako iko. I mean your wife. Patricia.
Ako wapi?
Ako, niko na yeye, najua place yako.
Ulinipigia simu kaniambia nikuje nimpata hapa. So mimi nimekuja nipate wife yangu na niende na yeye.
Sasa iko hivi. Uko peke yako kwanza, uko peke yako.
Kuna kitu kingine unataka? Niko peke yangu mimi.
Unajua usilete masiara hapa.
Niko peke yangu.
Sijui kama unajua niko na mchuma hapa.
Najua nishaiona.
Eh? Unaona kweli?
Nishaiona, niko peke. Nimeiona.
So usilete masiara hapa, sitaki mchezo. Kitu sipendi ni matatizo, matatizo ndio sipendi.
Ni sawa.
I'll give you a wife, but before your wife and your kid, nataka bibi. Nataka bibi. Nataka Irongo. Mama Irongo namtaka kwanza. Mama Irongo mwenyewe ndio nataka kwanza. Nataka bibi pia. Sijui kama unanielewa.
Nakusikiza.
Unanielewa kweli?
Sasa wewe ni nani?
Okay. Hiyo hata hufai kujua kwanza, unacheki? Hiyo hufai kujua. That's none of your business yani. Hiyo hata hufai kujua.
Okay. Sikatai, hapana. Sasa wewe ushanijua. Wewe ushanijua.
Eh, mimi nakujua lakini hufai kujua mimi ni nani.
Na kwa nini sasa mimi nisikujue?
Juu mimi ni matatizo, ukinijua mimi ni matatizo yani.
Matatizo gani?
Mimi ni stima, mimi ni nani mzee?
Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Sitaki kujua. Unaweza kuwa stima, unaweza kuwa umeme, unaweza kuwa nini, yote ni sawa. Lakini wewe ni nani?
Ndugu yangu hapa tusiwe na matatizo sana.
Haya, sawa. Sikatai.
Hiyo hufai kujua kwa sahihi. Kwa hilo kitu ya maana nataka bibi, nataka mama Irongo.
Wewe ni nani kwa bibi? Wewe ni nani kwa Irongo? Wewe ni nani kwa mama Irongo?
Hao ni watu wangu actually. Okay, hao ni wafanyikazi wangu. These are my people, these are my men, eh?
Sasa kumbe sasa wewe ndio mkubwa wa hao watu wote. Hizi vituko zote ni wewe ndio mkubwa.
So unafaa ujue mimi ni nani. Sijui kama kasi ushaelewa mimi ni nani yani.
Sasa unamaanisha hizi kazi zote zenye nilikuwa tunafanya ni kazi zako. Wewe ndio umekuwa unatuhangaisha.
Kwanza sijui mlifanya mlichukua wapi Collo, sijaona Collo. Kwanza I need that Collo. Namtaka huyu jamaa, namtaka sana.
Unamtakia nini? Ni ndugu yako?
That's my man, eh?
Unamtakia nini? Ni ndugu yako?
Nataka Collo. Kama mnataka peace na mimi, kwa nataka bibi yako, nataka mtoto wako, nahitaji Collo.
Nahitaji bibi.
Wewe umeniitia hapo unipatie nini?
Nahitaji Rongo.
Ngoja, umeniitia hapo unipatie bibi ama umeniita nifanye nini?
Na mbona nanusia kama kuna msee mahali?
Hakuna mtu, acha kutense.
Uko peke yako?
Oh, usitense, usitense.
Si mambo ya kutense.
So wewe ni big man, wewe ni big man, wewe ni big man.
Kazi yangu unajua vile naifanya.
Usitense, usitense, wewe relax. Hakuna mtu, niko peke yangu.
So iko hivi.
Eh,
Kwanza watu wangu, kitu ya kwanza nisikia kuna msee mlikuwa mmevurugana na yeye, sijui alikudunga kisu. Lakini watu wangu number one, they don't kill people.
kabisa. Na ni msee wako yule.
Watu wangu hawaui watu.
Kitu ya kwanza,
Watu wangu they don't kill people. Sikia, sikia. Watu wangu hawaui watu. They don't kill people. Na huyu jamaa ambaye alifanya hiyo atakuwa na punishment yake kubwa sana. Sababu my emotion, I don't kill. Kazi yangu nifanya shughuli yangu, mimi nataka pesa. I need money mazee. Mimi nafanya kwa ajili ya pesa.
hii money kupata unapata aje? Unaiba watu unawaua ndio upate pesa. Si hiyo ni kuua?
Na ninakwambia shughuli yangu mnaniharibia shughuli yangu. Ndugu yangu, mnaniharibia shughuli yangu. Shughuli yangu mmeisimamisha mpaka leo hii.
Sawa, sikiza.
Mpaka leo hii mmefanya shughuli yangu na hii shughuli sifanyi peke yangu. Niko na mabingi wangu. Niko na wasee pia wananitegemea. Niko na wasee pale majuu. Niko na wasee pia wana expect pia mimi nifanye shughuli yangu. Na shughuli yangu nikaa na kawia. Na wachelewesha sababu yenu. Usikaribie mzee, usikaribie.
Acha nisimame hapa.
Usikaribie mzee. Unajua kuna mchuma mzee, unajua kuna mchuma mzee.
Usiogope, so uko na chuma, uko na chuma, uko na mchuma na mimi sina. Sasa nikikaribia unaogopa nini?
Usikaribie.
Haufai kuogopa.
Mtu anikaribiangi mimi.
Sawa, ni sawa basi. Kitu ya kwanza nataka nikwambie.
Niambie.
Msemi alinidunga kisu. Eh? Wewe ndio mkubwa wake. Apart from wewe kumpatia any punishment, nataka umfikishie ripoti ya kwamba nitamkujia. Whether si leo, whether si kesho, hata kama ni miaka 10, nitamtafuta na nitamaliza. Wewe enda umfanyie kenye unataka. Kitu ya pili. Kitu ya pili, mnajua wewe ni mkubwa wao. Eh? Na biashara zako zote tunaziangusha, upende usipende. Kitu ya kwanza, ngoja, tushaanza kuiangusha.
Hamwezi angusha biashara yangu ndugu yangu. Hamwezi angusha biashara yangu ndugu yangu.
That's why uko hapa saa hizi. Na saa hizi unaongea na mtu, saa hizi unaongea na mtu, okay, na saa hizi unaongea na mtu mwenye ako ready ku risk life yake, ako ready kupoteza maisha yake, ako ready kufanya kitu yote.
Najua kile mnaenda kufanya hata hivyo ingawa mnafanya hivyo.
So wewe
Lakini sio ya kwamba I have your wife. I know your son wako wapi, I know your wife wako wapi.
ni sawa, haina shida, haina shida.
Unaelewa? Eh, sio kileta matatizo itakuwa matatizo sana.
Unaona hao watu wote? Unaona hao watu wote? Unaona? Hii mission bibi yenye nishaianza hivyo. Eh? Kwanza ulifanya makosa, ungefanya kitu kingine. Lakini kuchukua bibi yangu na mtoto, hapo ni makosa. Hizi vitu zote nishaanza, nitakuangusha bro. Upende usipende. Hata ukiniangusha mimi saizi hivi, niko na ndugu zangu watakukujia. Upende usipende. So kitu ya kwanza, bibi niko na yeye.
My friend, hujui mimi ni nani kwanza? Unajua hujui mimi ni nani kwanza? Mimi ni Abdalla. Abdalla mwana falsafa mwenyewe.
Hata ni vizuri hata mwenyewe umeniambia bila kuuliza.
Mimi ndio Abdalla mwana falsafa mwenyewe, eh? The next barbecue ni mimi. You must know that.
Sasa wewe umekuwa Abdalla, si ndio? Wewe ndiye Abdalla.
Mimi ndio Abdalla mwenyewe.
Wewe ndio mkubwa wa bibi.
Unavyojue watu wangu bibi Irongo, mama Irongo wasipokaa mazee, msipoleta watu itakuwa kubwa. Akina Collo wasipokuja hapa itakuwa kubwa yani. Itakuwa kubwa yani, nishakwambia itakuwa kubwa walai.
Kitu ya kwanza,
Walai mamangu hivi bilai, walai mamangu bilai. Walai mamangu bilai.
a point of correction. Collo si mtu wako. Collo ni ndugu yangu. Na sasa pale ile kitu uko nayo yangu ni bibi na mtoto.
Sema maliza, maliza, maliza.
Na uoni nakwambia saa hizi. Wewe umeniita.
I know even your family.
Mimi umeniita, singekuja hapa.
I know even your family. I know your brother. I know your brother.
Mimi singekuja hapa.
I know your brother. I know your wife. Najua mtoto wako. Kelly, namjua. I know Patricia. I know your wife. Unaniambia nini ndugu yangu? Mimi ndio Abdalla. Mimi ndio Abdalla mwana falsafa.
Sikatai, ni sawa, wewe ni Abdalla. Sikatai, eh? Lakini bibi yangu namkujia. Ndamkujia upende usipende. Na mimi sijakuja hapa kukusikiza uniambie story. Nimekuja hapo nipatie bibi yangu, mimi niende. Simple.
Nilikwambia hivi, mzigo yako ninayo. I don't know if your wife nani. Niko na mzigo yako.
Ako wapi? Iko wapi hapa sasa?
Mzigo yako iko.
Kama hayuko hapa uniambie, uniite.
Kitu ya maana, kama unataka mzigo yako, nataka bibi, nataka mama Irungo na nataka Collo.
Abdalla, eh? Ngoja. Abdalla, eh? Kitu ya kwanza.
Ukishaleta wase, tutaongea. Otherwise hatuongei, hatuongei. We don't talk.
Ile kitu utafanya, weka hapo bibi yangu na mtoto na uniite. Unipigie simu, siko namba yangu.
Namba yako ninayo.
Nipigie.
Namba yako ninayo, lakini pia usisahau kwamba vile nimekuambia usikuje na msee yoyote, ukuje solo peke yako.
Nipigie. Kwa sasa hivi nataka bibi yangu pale na mtoto saa hii hapo.
Na kuna kitu moja sijakwambia.
Then ndio utaongea.
Kuna kitu sijakwambia.
Nini hiyo?
Usisahau hii shughuli ni yangu peke yangu. Niko na wasee pia huko mahali pia wananitegemea. So the more delay delay mambo yangu yakienda hivi hivi mazee, sina muda mimi. Sinanga muda kabisa, sina muda.
Ile kitu nitakwambia, ile kitu nitakwambia, eh?
Sina muda ndugu yangu.
Abdalla, cheki Abdalla, nakwambia kwa uso yako, eh?
Sema dan.
Unafaa kuteseka wewe.
Hakuna jana anaweza teseka sababu mimi Abdalla.
Wewe nafaa kufinywa makende wewe.
Mimi Abdalla.
Eh? Ile place unatoka una wanaume wewe.
I've got my man. I've got my man.
Juu wanaume wako nimeshawashika wote.
I've got my man.
Unaona hawa wanaume wanajisema ni wanaume, wote nishawashika.
Uwezo wa maliza nakwambia ndugu yangu. Uwezo wa maliza ndugu yangu.
Niko na bibi, niko na Irongo na niko na mama yake. Wote nitawafinya na nitakufikia wewe. Sasa hizi wewe ni G.
Mimi nakwambia mnipati ndugu yangu mimi.
Sasa kwa hiyo wewe ni sawa, wewe kwa big man haina shida.
I'm the big man. Mimi ni Abdalla. I'm the big man Abdalla. I'm the big man Abdalla.
Haina shida. Lakini nataka bibi yangu kwa sasa saa hii.
Mimi nakwambia kama sioni hao watu nimekutajia majina zao. Bibi yako muoni, mtoto wako muoni, nishamaliza.
Unajua kitu ya kwanza ni wewe uko na mapepo, unazituma zinakuja.
Mapepo gani ndugu yangu?
Kwa tunazimaliza. Unatuma watu wako wanakuja. Okay, sasa tushawashika wote.
Hamwezi wamaliza, hamwezi wamaliza wote.
Uko na watu wangapi?
Huwezi maliza. I have got my goons mazee.
Uko na watu wangapi? Na kituo yako ingine ni gani?
Niko na watu wangu ndugu yangu.
Na kituo yako ingine ni gani?
Hiyo ndio point, hiyo ndio point.
Uko na kituo wapi? Wewe kituo yako ni hapa ama ni place ingine?
Haufai kujua, mimi ni Abdalla.
Nitajua tu. Juu sasa kwa sasa hivi nishajua vituo vingapi? Vitatu.
Mimi ni Abdalla, utamaliza kujua zote. Mimi ni Abdalla.
Zote.
Mimi nakwambia utamaliza, ndio nakwambia leo hii. Kama utaleta hao, utaongeza matatizo na unadelay kazi yangu.
Unataka kufanyia nini Collo?
Na kwanza hata kwanza sijui ni kwa nini tunaongea sana. Tunaongea sana ndugu yangu.
Mimi sikatai, uko na chuma, uko na mchuma sikatai.
Tunaongea sana.
Eh? Ni sawa, lakini ukae ukijua hiyo mchuma unabebea mwanaume mwenye umechukua familia yake.
Ndio nakwambia hivi ndugu yangu.
Bro, huyo ni mtu mwenye hana kitu ya kulose until apate bibi yake na mtoto. So hata sasa hivi vile tuko hapa hivi,
Ndio nakwambia pia mimi hao watu wasipokuja hapa leo hii, bibi yako muoni, mtoto wako muoni, na your family wengine nitawatafuta. I know them. Najua place mnaishi. Najua kituoni, najua kwenu. Katozo wenu najua huko, nakujua. I know your mom. I know your sister. Anasoma huku kampo. MKU namjua.
kitu ya kwanza ulichukua bibi yangu before nichukue, ngoja, ulichukua bibi yangu before nichukue hao watu wako.
Na bado ndugu yangu.
Ulikuwa unataka kuwafanyia nini? Na ulikuwa unataka nini haswa kwangu? Ulikuwa unataka nini?
Ndugu yangu nimekuambia hivi, mimi ni mwanabiashara. Abdalla ni mwanabiashara. Biashara zangu hufai kushughulika kama kuelewa.
Nakuuliza swali.
Mimi ni mwanabiashara na pia
Nakuuliza bibi yangu unafanyia nini? Na sasa hivi najua uko na watu wako wako hapa. Sasa unaniona hakuna kitu nakufanyia saa hizi. Si ati nimeogopa hiyo gani. Na najua uko na watu karibu 50 hapa umejificha. Hiyo ni kitu najua. That's my intel. Najua. That's why hakuna kitu nafanya. Lakini mimi kama mwanaume nakwambia kwa macho yako na watu wako 50 wote wenye wanasikia sasa. Sasa hivi bibi yangu nitampata, mtoto wangu nitampata. Na kama unataka bibi, waleta hapa wote wao wawili. Na kwanza usahau Collo, usahau kina Johnte, wote uwasahau kwa mdomo yako na akili yako yote. Kwa sasa
mimi nakwambia nisipoona Collo hapa hivi, nisipoona bibi, nisipoona mama Irongo, hakuna kitu tunaongea ndugu yangu. Wewe unataka matatizo. Na ukiendelea kuongea hivyo ndugu yangu, nitaweka mchuma, nitaweka moto ndugu yangu, nitaweka moto ndugu yangu.
nimezoea matatizo, nimezoea matatizo.
Mimi wasiongei sana, siongei sana kabisa. Mimi ndi Abdalla. Kumanina na msenge mimi. Ndio nakwambia hiyo. Ndio nakwambia kweli.
Wewe unafanyia nini watu?
Italeta shida yani ndugu yangu.
Unafanyia nini watu?
Mimi nataka pesa ndugu yangu. Mimi nafanya kazi zangu sababu ya pesa.
Hii pesa watu unawapeleka wakifanya nini?
Mimi napiga shughuli zangu, shughuli zangu za biashara zangu hufai kuelewa, lakini mimi nafanya, mimi ni mwanabiashara ndugu yangu.
Ngoja okay, ngoja bibi yangu anakufanyia nini?
Mimi ni mwanabiashara.
Oya. Ukiniambia nitakuletea watu wako. Bibi yangu unamfanyia, anakusaidia kivipi? Kwangu mchukue hadi saa hii, anakusaidia kivipi? Ukiniambia hilo tu, mimi nakuletea Irongo, mama Irongo na bibi hapa saa hii hapa wanakuja hapa.
Anafaa kuja ndio, lakini kitu tunafaa kujua kwa saa hii, wacha nimalize biashara zangu, nishamaliza biashara zangu. Bibi yako utampata, mtoto wako utampata, lakini nataka bibi na nataka Irongo kwanza kuja hapa.
Sasa hatusaidiani.
Mimi ni mwanabiashara, niko na watu ambao wanafanya hii shughuli. Sifanyi shughuli peke yangu. Niko na wakubwa wangu tunafanya nao shughuli biashara. Na wakubwa wangu shughuli wanafanya ambayo ina dina miadarati yani, unaelewa? Kingpin eh? Bablo mwenyewe, Escobar mwenyewe ndio mimi eh? Lakini sasa mimi wasiui mtu na sijaua hata watu wangu wajeua mtu.
Wanakusaidia kivipi?
Unaelewa?
Swali langu wanakusaidia, wacha maneno mengi.
Mimi mwanabiashara, mimi kwa ajili ya hela.
Swali langu ni
Mimi kwa ajili ya hela ndugu yangu. Mimi mpambanaji wa biashara zangu za hela hapa. Sijui wanafanya nini na binadamu. Ingawa wanafanya I don't know. I don't know. If drugs, no, I don't know. I don't know mzee, sijui. Sijui. Lakini mimi nishakwambia hivi. Kama hakuna bibi, hakuna hilo mama Irongo na hakuna Collo, mimi hatuongei yani, nikishaona nitakupea familia yako. Sawa. Sawa.
kitu kingine ni nimekupatia option saa hizi. Uniambie bibi yangu anakusaidia kivipi nikuletee watu wako.
Simple.
Bibi yako kwa hii shughuli yangu ni wa maana kwa saa hii.
Hata usimlete kwanza.
Kwa saa hii bibi yako ako kwa hii shughuli yangu, bibi yako kwa hii shughuli yangu kwa saa hii, lakini utampata baadaye. Na ndio maana nimeshinda kukuambia hii shughuli si yangu peke yangu. Mimi sijui wakubwa wangu wanafanya nini.
Na mali yangu yote umechukulia nini? Na mali yangu yote umechukulia nini?
Wakubwa wangu sijui wanafanyia nini, lakini nasikia ni wanabiashara na wanafanya drugs, trafficking, maybe something like that. I don't know, lakini ndio hiyo. Mimi ni mwanabiashara. Nishakwambia, unataka nikwambie vipi tena ndugu yangu?
So unatutumia watu
Watu gani?
kutraffic nini madawa za kulevya, upeleke nje ya country.
Madawa gani? Madawa gani? Na amesema dawa. Na amesema dawa. Madawa gani?
Wewe si ndio umesema saa hizi?
Madawa gani?
Unajua sasa ile kitu inakuprotect saa hizi ni hii gun. Ukae ukijua hivyo.
Ndugu yangu nimekuambia hivi.
Na watu wako wenye nimeshawaona, uko peke yako kwanza.
Washa hii bunduki ndugu yangu hapa hivi.
Hiyo ni swali. Uko peke yako hapa?
Mimi siogopi, niko peke yangu, bad man, one man army. Solo, kwani la msingi walai. Hiyo ndio point.
Uko peke yako wewe?
Hiyo ndio point. Nikwambia leta bibi. Kama unataka bibi yako, unataka mtoto wako, your son.
Si wale.
Unataka bibi yako, bibi wakuje hapa, Collo ni muone hapa na mama Irongo, alafu tutaongea. Na sitaongea tena.
So unamaanisha nini?
Nishakataa.
Bibi yangu unafanyia nini na mtoto wangu?
Bibi yako ni wa maana kwa hii shughuli yangu. Nimekuambia nina shughuli yangu ya pesa.
Kivipi? Nauliza kivipi?
Bibi yako utampata, lakini nataka kuona kwanza Collo ako hapa hivi.
Collo unamtakia nini?
Nikishaona Collo, nikiona Collo.
Unamtakia nini? Unamtakia nini Collo? Na si mtu wako ule.
Collo unajuaje ni mtu wangu? Na nimekwambia si mtu wangu.
Ulimchukua kwa nini?
Na nimekwambia si mtu wangu.
Ukamfanyia nini? Ulimchukua ukamfanyia nini?
Collo tutafanya shughuli. Collo tutapiga naye shughuli ya maana. Mimi nataka hela, mimi ni mwanabiashara. Mimi nafanya kwa ajili ya hela.
Wao una okay, wao una biashara zingine zenye unaweza kufanya apart from here nini hii kuteka watu nyara.
Mimi mwanabiashara. Ninakwambia ndugu yangu, I don't kill, huwa siui.
Umeua watu wengi kwanza wewe.
I don't kill, hata watu wangu huwa hawaui.
Na watoto mnafanyia nini? Na watoto mnafanyia nini?
I don't kill.
Watoto okay, mna nini? Mnachukua watoto wenyewe mkifanyia nini? Wewe juu kupeana mimba Abdalla.
Wacha kuambia ndugu yangu, ukiniuliza maswali kama hiyo ya pili. Ndugu yangu kumani na lamsenge mamangu walai. Walai mimi Muislamu walai.
Abdalla unamuaje? Na watoto wangu, na mtoto wangu na bibi yangu unamuaje?
Dan. Wacha nikwambie. Nimekuambia hivi ndugu yangu tena, nasharudia tena haya maneno yangu. Nimekuambia bibi yako muoni, mtoto wako muoni, bila bibi, bila mama Irongo, bila Collo. Na nikamaliza.
Sasa wewe niko hapa peke yangu. Nikakuja peke yangu. Yaani okay, nimepata your nini, okay, your instruction.
Ndio umekuja?
Lakini mimi kukuuliza tu bibi yangu ikoje? Kwani sasa hivi ikoje kwanza?
Ninakwambia bibi yako ako salama, bibi yako ako salama. Ako sawa, ako sawa.
Uko sure? Nitamuona lini bibi yangu?
Bibi yako utamuona nikiwa na bibi pia mimi, nikiwa na Collo na nikiwa na mama Irongo.
Lakini wewe unasikia vizuri before nilichukua bibi nichukue hao watu wako. Wewe ulikuwa unatumia bibi yangu. Wewe unasikia kwa nini niko nikikaa aje?
Sina muda wa mjadala ndugu yangu.
Ni sawa hata kama hauna, sikatai, lakini bibi yangu nataka kujua umemchukulia kwa nini na kwa nini ukaamua kuchukua bibi yangu?
Sina muda wa mjadala ndugu yangu.
Watu wako na mabibi wengi sana.
Mimi ni mwanabiashara.
Ukaamua kuchukua bibi yangu, ukaamua kuchukua bibi yangu ulipata wapi?
Bibi yako nikiwa naye ni mzigo. Ule ni mzigo ndugu yangu. Na bila bibi yako ndugu yangu mimi sili, mimi sili.
Ulipata wapi?
Mimi ni mwanabiashara ndugu yangu, na nimekuambia usipoelewa pili ndugu yangu. Wallahi mamangu kuni na msenge hivi wallahi wewe. Nitakupiga risasi wallahi.
Abdalla man. Bana, mimi nataka bibi yangu, nataka mtoto wangu. Tafadhali. Na usiniue bana, juu ukiniua hata utapata watu wako Abdalla. Tafadhali.
Nimekuambia sina muda wa mjadala ndugu yangu.
Najua jo, najua jo.
Nimekuambia fanya hivi. Na unajua sikusikii sasa.
Nisha relax Abdalla man. Nisha relax.
Sikusikia ni moyo. Unajua sasa kusikia ni moyo ndugu yangu.
Sawa sawa man, Abdalla man.
Ndugu yangu.
Sawa mazee, pole jo.
Unajua utaumia.
Sawa man, sawa.
Unajua utaumia ndugu yangu.
Najua Abdalla.
Fanya hivi.
Najua jo.
Wacha bibi nione hivi nikiwa na Collo.
Sawa sawa, sitakuletea man, lakini uniletee bibi yangu.
You see your family but otherwise utaumia. I shoot you.
Sawa man. Mazee usiniue jo, usiniue Abdalla man. Usiniue jo. Tafutie bibi yangu jo.
Potea.
Patie bibi yangu jo.
Potea ndugu yangu. We don't talk.
Man, patie bibi yangu jo.
Potea ndugu yangu.
Ah, sasa okay, bibi yangu sasa nitamuona lini jo?
Tunaongelea shit nini? Tunaongea nini sasa?
Nitamuona lini? Nitamuona lini bibi yangu?
Unataka tuende kuongea? Unataka tuende kuongea? Unataka tuendelee kuongea si ndio?
Sikatai jo, usiniue jo, usiniue Abdalla.
Unataka tuendelee kuongea si ndio?
Usiniue jo, usiniue mazee.
Unataka tuendelee kuongea?
Ah, okay, at least mazee. Okay, mimi nataka kujua bibi yangu ako wapi.
Nimekwambia bibi yako utamuona wakati awasi wangu utawaleta.
Usiniue mazee Abdalla.
Ukileta watu wangu hapa, you see your family.
Sijakataa, lakini sasa hutaki kuniambia bibi yangu ako wapi?
Bibi yako ako sawa na ako salama sana.
Na mtoto na nitaona lini jo?
Hata mtoto ako salama. Utaona ukileta watu nimekwambia.
Sasa ukiniua ndio utapata watu wako jo.
Na ukiendelea hivyo ndugu yangu, I shoot you. Tulia.
Usiniue jo.
Sikusikii sasa. Na nimeenda. Wallahi, umbwa mimi.
Oh. Hii ni majaribio gani hii sasa? Hii ni majaribio gani man? John. Ameenda kuja. Mimi nimekapitia. Nimekapitia jo. Ameendaje? Simuoni. Simuoni. Ameenda. Na amepatana na watu wengine hapo mbele wakaenda mbio. Unajua nikikuja nilisikia watu wanaongea huko mbele. Wengi. Hakuna watu bana. That's why watu muona mazee nikanyenyekea mwisho mwisho. Hakuna watu.
Wewe unataka kupigana na mtu ako na bunduki.
Sasa nikamkonde bana, hiyo bunduki hata mimi nilikuwa sure hata haina risasi. Lakini kumbe ilikuwa nayo bana, nika freak out.
Nikwambia.
Ati anataka Collo, Bibi Irongo na Mama Irongo. Hao ni makurutu. Usiende huko. Usiende. Hayuko peke yake. Hayuko peke yake, usiende. Hayuko peke yake, usiende. Utafuata huko, usiende. Mimi nilifikiria haina marisasi, kumbe iko nayo.
Hebu tuende Twende.
Usiende. Twende, twende, twende.